Boma la Utete. Mama analala mama wazo, karatasi za deni zimejaa meza na sakafuni.
Katia moto?
Katia moto nguo kazichoma.
Nguo zangu katia moto. Oh, abi mkubwa wako anataka kesi na mimi ujue. Alafu anataka shari na mimi mjue. Oh, nitaita noma tena mtaani kwako nakwambia kabisa.
Ona nchalazia afu fresh mimi nguo zako mimi nakulipa.
Mimi nataka nguo zangu na kuchalavia vipi demu?
Wewe mimi nakulipa nguo zako vitu vidogo kwangu. Mimi nakulipa.
Baili fanya nige nguo zangu.
Sasa ndo tufanye kazi, mimi nataka nifanye kazi, mimi nataka nikabe ile nini? Mavisu watu mimi nakaba. Mimi nakulipa kwa vitu vidogo kwangu hivyo.
Unaweza kukaba au vipi? Unataka kukaba na mimi? Kazi yangu mimi unazijua. Ubishi wangu mimi unaujua.
Kama kawaida.
Unaweza kukimbizana na raia? Unaweza kukimbizana na raia? Au hizi nguo zinakudanganya? Wewe achula. Nguo zinakudanganya hizi.
Wewe unazungumzia kukaba, mimi mwenyewe beki wewe hapo yenyewe majalo tu. Kwanza pass me the weed nigga.
Pasi mimi hizi niga. Unaziweza au vipi?
Pass me the weed.
Unaziweza?
Wewe tembeza.
Baridi shika.
Mimi tunavuta, tunaenda tunaanza kupiga kazi.
Wewe vuta usete mapepe vuta.
Tunaenda kupita na raia.
Kukaba watu kabaraia, utakabana na mimi.
Ya.
Piga shuti.
Ya.
Oh, usichambe umbea ujue. Kula kitu.
Haina kutambombea. Ba mtu. Nakutaka.
Nataka ongo. Kidogo tu natangaza nataka au vipi? Oa machula. Oa, kwa vitu viwili tu mtu umelala begani au vipi? Ishara yako twende mtaani. Baridi jembe juu. Napenda machizi kama nyie. Unakuja unataka ule kitu, alafu kumbe vitu viwezi. Baridi. Oh, kazi kazi. Tulia huko mgongoni hata kama umesizi tulia.
Shoga yangu nakutafuta muda wote kumbe upo huko.
Wewe acha kwa mtu nimemsumbua saizi hapa basi.
Nani?
Kaa naye. Vipi? Poa. Unanitafuta nimejialishia kwa nyumbani au?
Hamna hata shoga yangu maana.
Sio mimi. Kumekucha kama hataki kihela cha juisi hapo kwa mjumbe sijui so mimi. Haya nakusikiliza.
Shoga yangu kwanza nawaza mwenyewe kilicholeta hapa. Mimi mwenyewe nimekaa nikaona peke yangu lazima nipate katibu.
Unataka kuamka?
Amna, sijalala leo nimetoka kwenye mizunguko yangu. Shoga yangu, hivi pale boma la watoto tupo ngapi?
Yaani wewe mwenye familia unashindwa kujua familia yenu mko wangapi? Na niuliza mimi tena. Tuko 9.
Tuko kuota wote hivi tukichanganya wote. Ah, tunatosha kabisa. Tunatosha.
Kutosha nini wewe? Kuhesabiwa sensa au?
Sasa ya nini bwana, shoga yangu nataka tuanzishe mchezo.
Kijumbe nani kwanza kabla ya yote, yani kabla ya mchezo kijumbe nani?
Kijumbe hata mimi mkinipendekeza, eh?
Yaani hela yangu mimi kijumbe wewe. Wewe. Hivyo hivyo yani hivyo hivyo macho yako he wewe.
Hivi.
Sawa.
Basi tutakaa kikao ila mimi najua atanipendekeza kwa sababu unajua mimi kudai kwangu mimi nikiwekwa kama kijumbe nini. Shika hivi. Hela unatoa kwa wakati.
Unataka wakati utoke hapo uende ukamuonge bwanako.
Labda nikabe kuna kuibiwa lakini yule kuna kuibiwa.
Ah, kwa sababu bwana wako kikabaji.
Na kuzingua. Ila tutaongea kikao kweli. Kwanza nimekumbuka. Hapo hapo. Dada nimekumbuka. Dada juzi limetokea shengesha pale nyumbani.
Shingisha kuhusu nini tena? Na mimi nilikuwa wapi muda huo jamani? Ilikuwa kuhusu nini?
Dada acha. Si unajua mdogo wako Manu anatembea na mwanafunzi?
Aliniambia juzi mama mdogo.
Juzi wamekuja, kaja huyo mwanafunzi ambaye namjua mimi. Kitu kimalaya, mwanafunzi malaya. Malaya mtoto. Katujia na watu, wauni sio wauni, majambazi sio majambazi, majambalika sio majambalika.
Kina kaka walikuwa wapi watu wanakuja wao?
Kila kaka wapo wapi vipi? Manu mwenyewe alikuwepo kawaona kafanya kuunga. Sasa kwenye hilo kundi na shemeji Dula yupo.
Wewe sikia. Yaani kwamba Dula naye muuni.
Dula muuni vipi? Dula ndo kaka wa yule mwanafunzi. Unashtuka usoni maoni hapashtuki. Tulia nikupashe. Yule kaka alichosema au yule bwana alichosema, basha yako shemeji yangu mimi. Yaani anakuja kutubeba wote, wajukuu vitukuu wote. Wa boma, yani kifupi boma la Utete wote tunabeba tunaenda kwa ndani. Kwa mdogo wetu yule mwenyewe hatujamfunza mazuri, hatujamfunza mazuri.
Kwa mazuri gani uliona wewe ndo kamfunze ndugu yako mazuri?
Ila kweli. Sasa ndo hivyo. Tutakuja kubeba wote. Shoga yangu ninachokuomba mimi kama mwanafamilia, mimi kama katibu wa ile familia, mimi nimekuja tu kujitolea nifikishe. Tunakuomba ukamtulize yule bwana.
Sasa mimi nimtulizeje sasa?
Na yuko mbali. Uko nyuma dada, uko nyuma.
Sasa mtu, yaani mtu dada yake katoka na kaka yetu. Miaka 30 jela. Nitoke mimi nikamtuliza, anamtuliza na nini? Kwamba nikifika pale nitacheka, "Hey, usipeleke kakaangu jela. Familia yangu sasa ina tatizo ama?"
Kucheka cheka hivyo vipi? Dada, tutafungwa tukifanya masiara.
Basi afungwe yeye. Si ana wazazi?
Yule baba akasema anakuja kutubeba wote, boma la Utete wote.
As.
Hebu nenda kamtulize basi.
Thubutu.
Basi nitaenda kumtuliza mimi.
Kivipi yani?
Mimi nitaenda kumtuliza. Mimi najua nitaenda kumtulizaje. Mimi nitaenda kwake.
Alafu sasa ukifika pale unaenda yani unaenda jendaje pale?
Bora kama nimeweza kumtuliza pale akaondoka, bana nitashindwa kwenda kumtuliza, naendaje vipi yani? Wewe siwezi
Timami nakuona.
Sasa basi ndo kamtulize.
Sasa yani kumtuliza kwangu mimi kunahusika nini na yule mtoto kumpeleka jela?
Ila tutafungwa wote na wewe ubakishwe.
Kwa mimi ndo nimemfuata mtoto wa shule?
Wewe sasa leo haribu nani, si mdogo wako?
Atajua mwenyewe, atajipambania na wazazi wake.
Kijana, naona umeamua kunifuata hadi nyumbani kwangu. Au umekuja kuniletea vurugu tena hadi nyumbani kwangu?
Sio kama hivyo bwana. Unajua zile.
Ndio nakusikiliza eh.
Bwana mimi nilichokuitia hapa sema tu ni ile si wanaume bwana. Mimi nimekuita hapa tuyamalize bwana. Unajua ndugu yangu.
Ndio nakusikiliza, ongea.
Mimi nimekuita hapa tuyamalize bwana. Hivyo. Sasa mbona unajizima data askari wangu? Yes, nimempiga red card yule mtoto yupo mtaani sasa hivi.
Red card ndio nini?
Wewe na mwalimu mkuu nimempiga red card yule mtoto yupo mtaani sasa hivi. Si unajua zile. Afu yule mtoto sasa hivi inabidi awe shuleni. Si unajua zile. Ana ndoto kibao yule mtoto tunamharibia malengo yake.
Mimi ninachotaka uongee point ulichoniitia wewe ni kitu gani? Sababu naona mada yako unazunguka zunguka tu hapo sikuelewi.
Wewe si unaona umeenda kuchamba umbea kwa mwalimu mkuu ukastopishwa shule yule mtoto kwa ajili yako wewe.
Chanzo ni nani?
Chanzo mimi sawa, lakini alosababisha akafukuzwa shule nani kama sio wewe?
Sasa unasemaje sababu ni mimi afu chanzo ikawa ni wewe? Hapo inakuwa mimi sikuelewi elewi kijana. Mimi ninachotaka uongee point ulichoniitia wewe ni kitu gani? Sababu naona mada yako unazunguka zunguka tu hapo sikuelewi.
Sema baridi. Mimi chanzo cha kuita hapa kama tuyamalize. Si unajua zile. Bwana bidi utoke hapa ukaongea na mwalimu mkuu yule mtoto shule arudi. Afu mimi nafanya hivyo kwa sababu gani unajua ankali? Mimi natafutwa mimi tu huko mtaani, natafutwa kama mboga kwa ajili ya yule yule mtoto. Si unajua zile. Mimi nimeonekana chanzo, nimeonekana kiponza mimi, si unajua zile.
Kwa hiyo kijana, ile siku umenikimbiza mimi mwalimu. Na ukiwa unafahamu kwamba yule binti ana malengo yake. Kwa nini hukutaka kuniuliza?
Si ndio maana nimekuita askari wangu tuyamalize. Mimi hapo ndio maana nimekuita, si unajua zile. Yule mtoto arudi shuleni, maana yule mtoto mimi ndo nimeonekana kiponza sasa. Kutokana na nini ujue? Mimi natafutwa kama mboga ninapokuambia.
Basi sawa kijana, mimi nimekuelewa, ila sasa ninachokusihi au ninachokukumbusha chengine, natakiwa vijana mbadilike. Haya ni maisha. Kuna leo na kesho. Mimi ulinikimbiza, kweli nikakimbia. Na leo mimi umenifuata, umeniomba msamaha. Sikuwa na kushindwa kusema labda nikuchukulia hatua yoyote. Hilo uwezo huo ulikuwa liko ndani ya uwezo wangu. Umeelewa? Lakini mimi nikajua ni kijana tu ndio unaonisumbua. Ila kijana atakuwa mbadilike. Sawa, mimi nitaongea na mwalimu mwenzangu na imani atanielewa, ila natakiwa mbadilike.
Baridi hapo wenyewe nimekuelewa.
Haina shida.
Ubabe hapo ndugu yangu.
Jamani huku mna tap tap basi. Nimesema video call 10,000. Tuma nauli, upo wapi nikufuate? Huku mna tap tap jamani, mna tap tap, mbona mmepoa hivyo? Eh. Wa. Short time hiyo, hiyo short time. Ah, mwenzangu sichagui. Tap tap screen basi hapo, huku mna tap tap. Jamani mbona mmepoa? Mmepoa.
Wamepoa. Wapashe chaote. Mtoto utakufa vibaya wewe. Hivi kwa nini ujionee huruma kwanza? Eh? Toka nimefika hapa mimi taarifa zako zote ninazo. Yaani taarifa zako chafu zinanuka. Hufai kuwa mtoto wa Kiislamu wewe hapo. Hufai hata kuwa mtoto wa Kikristo, yaani ungekuwa mtoto wa shetani. Hivi una matatizo gani wewe? Eh? Hilo bupu umelitoa wapi? Toka nimefika hapa nasikia tu uchafu unaofanya. Na mpaka mwingine nimeuona mimi mwenyewe machoni. Haya, lile jamaa lingekuja hapa lisingekuta mtu, lisingekuvunja. Umekuta lango limefungwa sasa. Ndio umeshindwa kuingia ndani na ulishaishiwa pumzi. Usingekufa mjukuu wangu. Eh? Kwa nini unataka mimi mwenzako nililie puani? Vijukuu vyenyewe hivi wewe sawa, watu wanasema na wajukuu zako wengi, kwangu mimi naona bado wadogo. Natamani mama yako angejaza hii dunia. Nikakaa kati nikawa najilingia, ninatamba nikigeuka hivi wajukuu kerwa. Leo nataka mwanangu mimi nishike mkono kichwani nalia kwa ajili ya upuuzi. Sasa nisikilize, umeona mguu? Huu mguu nikiunyanyua hivi, unakanyaga mguu wako nyumbani, kijijini.
Ah, bibi niende wapi?
Hapo.
Ah, mwenzangu siwezi. Kwa hilo mwenzangu. Ah. Bibi mimi siendi popote. Yaani niache hili jiji niende nikawinde ngedere, mwenzangu siendi. Bibi mimi ndo nishafika.
Si afadhali ukae na ngedere kulikoni huku unavyokaa wewe mwenyewe unajiona unakaa na watu huko au unakaa na manyama. Wewe umembakisha nani wewe? Labda babako mzazi. Umembakisha nani? Au huyo labda kaka yako. Umembakisha nani? Iliyobakia mikuku tu naye kukimbize. Kwa nini unakuwa hivyo unajilanisha kiasi hicho? Laana suma kawe. Una matatizo gani haswa? Muone kwanza na mishavu yake kama mimba ya panya. Kila siku wewe mara umeparamia huyu, mara umeparamia. Hivi mjukuu wangu wewe uogope malazi? Eh? Uogope magonjwa? Kuna magonjwa chungu mzima ya kuambukiza mjukuu wangu. Kuna magonjwa ya kuambukiza ni mengi, ni mengi, ni mengi yamezaliwa. Unataka ufe na kilo ngapi? Na kwa nini ufe bado mapema wakati wewe bado ni mtoto? Mimi roho inaniuma. Sitaki hiyo hali uliyokuwa nayo. Na hata hivi nilivyo ninavyokuangalia, wewe unahitajika ukapimwe, sio mzima. Wallahi utakuwa una matatizo. Hauwezi kuwa namna hiyo. Yaani sasa hivi umebakia kikichwa tu, utafikiri kiboga kimewekwa njia panda. Shetani wewe. Yaani wewe unataka utaenda, hutaki utaenda. Labda unikimbie kwa sababu hapa kwenu ni mitaa sijui. Lakini nikikukamata kijiji kinakuhusu. Bora nende nikakuangalie mimi mwenyewe nyumbani. Jicho pasuka mwenyewe naona. Kuliko nilije lipasukie huku mwenyewe sioni. Mimi roho inaniuma mjukuu wangu unachofanya. Sipendi, kwanza unaaibisha. Kabila yako unaiaibisha. Jiji zima hili wewe. Nani uliomwacha? Bado kuku tu. Wakukimbize basi majogoo. Fala farasi wewe. Mnaharibikiwa kweli na hii miji yenu. Usinitizame mimi na mishavu yako kama mimba ya panya.
Wewe kijijini mimi siendi bibi. Mwenzangu. Yaani nimwache rasta wangu, nimwache huyo mwanamuziki wangu huyo, niache wateja wangu, nikawinde ngedere. Ah, labda nina utindio. Nilikuwa live. Wewe na chabo la kuhusu nini? Umbea tu. Eh. Mwenzangu live ishakuwa ngumu. Kuchamba kuchamba. Eh, ukweli Mshanichosha, natoka.
Mimi
Sasa mbona mapema?
Nikafanya harakati nyingine nyumbani.
Si ungesubiri upike kabisa na mchana ndo ondoke wewe?
Huko nyumbani hata kueleweki.
Haya. Vipi?
Karibu mami.
Vipi hapa?
Tusalimiane kwanza.
Wewe sina shida salamu hapa vipi?
Unajua mamake amekopa kwenye ofisi yetu. Kwa hiyo alikuwa amekuja, mimi leo nimechoka kufika ofisini. Ila niletee marejesho nipeleke.
Mamake amekopa? Umechelewa kufungua ofisi? Marejesho chumbani, si ndio? Hivi wewe Baba Amina mimi unanichukuliaje? Haya, muamala uko wapi?
Kwani hujaipata? Kwa sababu nilituma, unaona hata message kwangu kidogo imechelewa.
Wewe usijifanye unajua sana ujanja. Hivi unadhani mimi sikujui wewe? Hivi Baba Amina unanichukuliaje? Sikiliza. Unyonge zambi. Yaani wewe unashindwa kumhudumia mwanangu, humjali kwa chochote. Si wakula, si wakulala, si wakufanyaje. Una kazi ya kumpa hela huyu malaya wako. Huyu ndiye anayekuzuzua akili. Si ndio?
Mama Amina, kuna majirani hapa.
Baba Amina wewe usiniogopeshe majirani zako, kwanza nataka kuitia vile vile. Majirani njooni mumuone mshenzi huyu asiyejua kumhudumia mwanae. Yaani wewe kumhudumia mwanao utaki, una kazi ya kula hela bana malaya zako haya, si ndio Baba Amina? Hivyo wewe unachukuliaje? Baba Amina, huu mziki ulioingia safari hii nakwambia nakupoteza. Umenielewa? Na wewe mbwa wewe, nadhani unanijua vizuri. Niangalie sura. Nadhani wapi utakuwa umeiona. Unanikumbuka vizuri. Wewe si umependa boga, huwa linakuja nyumbani kwenu. Na wewe sina muda wa kuongea na wewe. Usije ukanitia mwizi bure maana niko nyumbani kwako. Naondoka Baba Amina, naondoka. Ila hili alijaisha. Na wewe unanijua.
Mamina. Nataka ondoka, ningemwasha shwani huyu. Shenzi huyu.
Wewe ndio mzazi mwenzio?
Ndio huyu, unajua kuna muda mwingine kwenye kuhangaika unajikuta unahangaikia vichwa vingine vya kishenzi kabisa.
Unamjua yule mdada?
Unamfahamu huyu?
Ndiyo, namfahamu, dada mkorofi huyu.
Wewe umemjua vipi huyu?
Walikuja nyumbani na Dazuna Kigoma kumchamba chimami. Dada mkorofi huyu anaongea.
Huyu huyu?
Huyu huyu mkeo, sijui ndo mzazi mwenzio.
Sasa kwa hiyo
Mimi naondoka.
Sasa si ungerudi tu kuondoka kesho, maana unajua hapo tayari kashaku.
We, akirudi tena hapa. Wewe mimi naondoka zangu.
Mideko. Sasa ungeenda hata kesho utaondoka, hivi uweke ukae tu akili sawa, yaani tuweke akili sawa.
Naondoka hata sijui kama nitakutana naye njiani, ngoja tu mimi niende. Tutawasiliana. Tutawasiliana.
Basi mimi sikusindikizi.
Kisimani kutoka mbali.
Sasa utembee, kaza hiyo miguu.
Huyo tena abeba mimba kaka abeba dunia.
Mzee ungenyamaza. Yaani sijisi kuongea kabisa leo. Katika siku ambayo sijisi kuongea ni leo jamani, mniache.
Anataka kuongea nini? Maji yenyewe jamani ndio yako hivi kweli?
Kwa maji yenyewe hamna.
Sasa tunafanyaje?
Subirieni hapa mpaka aingie.
Mimi uwezo kusubiri sina. Nini?
Wewe mwenzetu vipi? Kuna nuka hapa?
Kia Mungu.
Elua elua elua. Kuna harufu naisikia.
Harufu ya nini?
Ni njaa inakuuma
Bora ingekuwa njaa, yaani harufu hapa yaani mtoto kutubona na fly vipi? Oya.
au njaa inauma?
Yeah.
Nachoka mimi.
Kizazi kinapotea cha boma la Utete. Ishaanza kula majani. Siku kitakula hadi. Mamangu naomba tuondoke. Baadaye hata kama mtu atarudi sawa. Wewe unaona tuondoke.
Hapa mimi sina dalili ya kuondoka shoga yangu. Nangoja maji yajae, nyie nendeni.
Kilichobaki bado kutafuna majani na mabati ndugu yako. Kaanza na udongo, majani, kesho sijui atatafuna nini. Hata hivyo viatu vyenu angalieni. Siku mtakuta mtu anakuona kama panya.
Hii kali dada.
Tuondoke mama.
Twende nyumbani basi.
Acha
Mwanangu, wewe ngonga tu, mimi hapa nishafika.
bwana mwache. Wewe unajipenda kujipendekeza. Hata hapa.
Ndio. Mtoto wangu asikia harufu ya majani anapenda. Kwamba unaenda kumuuzi mtoto jamani.
Kula dada. Ukimaliza utarudi nyumbani eh?
Hebu kwenda huko.
Toto gedele la kula majani.
Kwani simsikize mtoto? Unabishana mtoto tumboni.
Toto jini hilo linakula vitu vya ajabu ajabu kiasi hiko.
Ovyo ameshavuka ngedere.
Yako.
Ngoi vipi?
Aka.
Boma la Utete. Mama analala mama wazo, karatasi za deni zimejaa meza na sakafuni. Watoto wanagombana, hawasikilizani kabisa, mtaa mzima unawaona, mtaa mzima wawaongelewa. Boma la Utete, kila kona story ni wao tu, ile nyumba, ile nyumba, mama mlevi, watoto wavuta bangi na watoto wa kike malaya, watu barazani wanarushiana maneno makali kuliko panga, jirani anachungulia pazia, hawa tena wamesha.